Serikali inatarajia kuanza ujenzi wa bwawa la Kidunda wilayani Morogoro hapo Juni 18 huku kiasi cha shilingi bilioni 335 kikitarajiwa kutumika. Mtendaji mkuu wa mamlaka ya maji ya jiji la Dar es Salaam DAWASA Kila Kingu amesema mradi huo utasaidia kuondoa changamoto ya maji katika maeneo yanayohudumiwa na mamlaka hiyo.
Mradi huu ambao unakutekelezwa una gharama ya bilioni 335 na mradi huu utakamilika baada ya miezi 36, maana yake baada ya miaka mitatu. Mradi huu utaenda kuongeza huduma ya maji kwa wateja wote wa jiji la Dar es Salaam, wateja wote wa maeneo ya mkoa wa Pwani. Jumla ya wateja ambao tunatarajia, wananchi ambao tunatarajia kupata huduma hii ni zaidi ya milioni 7.2 mpaka sasa. Kwa hiyo mradi huu unakuja kumaliza tatizo ile kipindi cha kiangazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya bonde la Wami Ruvu Elibarik Mmasy akasema mamlaka hiyo itahakikisha inalinda na kutunza vyanzo vya maji vinavyopeleka maji kwenye bwawa hilo ili kuhakikisha uendelevu wake, huku mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Nsemwa akisema serikali itashirikiana na mamlaka hizo ili kufanikisha mradi huo.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba bwawa hili na tija na fedha zilizowekezwa pale zinakuwa na tija. Kwa maana ya kuhakikisha vyanzo vya maji vyote vinavyoingiza bwawa la Kidunda utakapokamilika viwe na maji ya kutosha. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba mpaka mradi utakapokamilika miaka mitatu, basi tutakuwa na uhakika wa hili bwawa letu tutalijaza na litakuwepo na tija ya uwekezaji na tija ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba changamoto ambazo tumezipitia kwa miaka mingi ya nyuma hatutakuwa na changamoto hiyo, kwa maana maji yatakuwepo na shughuli nyingi za kiuchumi zitafunguka.
Nasi tuseme tuko tayari kushirikiana nanyi katika kuhakikisha tunahakikisha mradi huu unamalizika kwa wakati katika viwango vilivyo bora, na pia tunatoa ulinzi katika mahali pale ambapo patahitajika, hasa katika vyanzo vya maji. Huko ndio shida kubwa ipo, lakini as long mmekuja mmetushirikisha na tumeshajua umuhimu wa mradi huu, nasi tuko tayari kuhakikisha tunaulinda ili uweze kuleta impact kama ambavyo serikali imejipanga.
Kutoka Morogoro, mimi ni Placida Mtani, Daily News Digital.